Magari mpaka kijiweni. Hichi ni kijiwe ambacho
Sie kijiwe tengua kauli kampuni na hii ofisi. Kijiwe unakijua, kijiwe unakaa wewe.
miaka mitatu iliyopita palikuwa ni vijana ambao wamekaa wanajitafuta. Nimeongea na Isa tajiri, kaniambia mlikoanza. Ndio maana nikasema mmeanza chini, sasa hivi mko juu, ndio maana
Ah, akakwambia eh. Ah. Hatujaanza chini, tumeanza juu, hakuna anaanzaga chini.
eh?
Hakuna anaanzaga chini, tumeanza juu.
Kabisa naona umepigilia ndugu yangu.
Kabisa. Ah, balaa. Hii ni thamani kubwa ufalme huu. Hapo ukipiga haraka haraka ukigugo hapa kama 30 na hapa kama 50.
Yaani 30,000.
Mwilini tu nina milioni 50. Milioni 30, si 30,000, milioni 30. Bajeti yako na kibunju chako kia ST hicho. Wewe si unaendesha ST kibunju.
Umejipata.
Si unajua mdogo wangu tumetoka mbali.
Umejipata, umetoka mbali sana.
Tulikuwa tunasubiri watu hatuna hadi nao, sasa hivi watu tuna hadi nao. Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Msemo wa Kizalamu, fukara shauriki, maskini hana kiapo.
Wengi wanasema unajidai sasa.
Lazima nijidai, si Mzalamu, Wazalamu wanakuwaga wasijidai kwa nini? Mimi mjivuni kweli. Sababu nimetokea maisha ya taabu, sasa kwa nini si? Hebu nikwambie mfano. Kwa nini mtu asipokuwa na kitu anajulikana anadhalilika? Watu wote wanajua hana kitu fukara yule. Sasa kwa nini nimepata watu wasijue? Lazima watu wajue. Kwa sababu mimi sasa hivi nikipinduka tu balaa, ni maneno dudu, yani nitatrend kushinda wenye mji wao. Doto kafilisika, Doto iko hivi. Kwa hiyo waache wasikie mbwembwe zangu. Na hii ndio moto umeanza. Yaani mwisho wake kaburini. Nimekufa basi, lakini si hela ziniache, labda mimi nitaziacha hela. Sio, unanielewa? Yaani kwenye haya maisha nilokuwa nayo katalizi, mimi labda ndo niziache hela niende kwa Mungu. Si hela ziniache nibaki, sitaki, nitazalilika. Yaani mimi ndo niziache hela.